Sana. Weka hiyo mabango chini vijana. Mheshimiwa wetu Mulanya ambaye ametukaribisha hapa leo, rafiki yangu Farouk Kibet, ina watoto zaidi ya 1,700. Hawa ni watoto wengi, na najua nyinyi jamii ya Mulembe mko na bidii sana, mko na bidii kubwa. Nikikutana na marafiki zangu namuuliza, wewe una watoto ngapi? Sema bibi wa kwanza 14, bibi wa pili 10, bibi ya tatu 5, nimejishindia mwingine wa 4. Na wanaongezea tu, na hiyo si shida. Wananchi ni nguvu ya jamii, wananchi ni nguvu ya nchi. Mumesikia serikali inapambana kupeleka watu kule nje, na mimi nataka kuwarai vijana wetu na hao wabunge wetu mko hapa. Wiki jana nimepitia kule Doha katika nchi ya Qatar. Kuna Wakenya zaidi ya 85,000 wanafanya kazi huko. Ukienda Dubai kuna Wakenya zaidi ya 120,000. Lakini ukipiga hesabu watu kutoka region hii ni wachache sana. Wachache sana. Vijana, mchanuke muende kufanya kazi. Saa zingine unauliza vijana tuende tufanye kazi, sema lakini juzi nimeoa bibi nitaachia nani? Hata wale wako huko wameoa bibi wameacha nyumbani, bibi akiwa mwaminifu, hata ukiwa London atakuwa mwaminifu. Bibi akiwa mkora, hata ukitembea na yeye usiku na mchana atabaki kuwa mkora. Kweli si kweli? Kamweta bamai omukhasi omulayi omwaminifu somulondakho acheluchi unina khumirongoro hata onyala wako wafunila khumurwe tawe. Omwamini soli umwana wa mayi ino nga khwasimana sanyala khuchakha abundu andi tawe. So khumusaya bandu befwe vijana mwesi muchanuke muchenjeyo mukhole kazi nemurera chidola. Juzi nimefungua hapa Bungoma ofisi ya passport. Ukitoka hapa Nambale ni shilingi 200 tu nimefika Bungoma. Ukiapply passport baada ya siku 10 imekuja. Ukipata passport iko kwa mitandao una apply, na nawarai wabunge wetu muende kwa Ministry ya Labor muwasukume pia wafungue agency ya kurecruit vijana kwenda kufanya kazi in your region here, so that they have to go to offices Nambale hapa, Busia, Bungoma, Malaba, wakijiandikisha waende kufanya kazi. Hata kama ulifika form 4 na unaenda huko Qatar, mshahara shilingi 250,000, nyumba unapewa, chakula unapewa, matibabu unapewa, kila mwaka unapewa tikiti ya kuja nyumbani na kurudi kazini. Kweli, can it be any better than that? Unashinda hata walimu wetu ambayo wanapata pesa kidogo hapa, unaenda huko unafanya kazi, unaleta pesa, tunajenga mijengo kama hii. Hiyo ndio tunawarai mfanye. Jambo la tatu, kama nchi lazima tutegemee elimu ya watoto wetu. Na mimi naunga mkono rais wetu kwa kusema kila mtoto aliyefanya mtihani wa grade 9 lazima aende shule. Na machiefs, our ACC na DCC, mumeambiwa musake huko nyumbani. Na nakubaliana na yule alisema msifukuzane na watu wa kunywa busaa. Fukuzana na wale wazazi ambao hawataki watoto wasome, ili watoto waende shule. Na tukisema hivyo, lazima tukemee yule kiongozi wa ukabila. Juzi tumesikia, and I was completely horrified, kwamba shule zenye ziko kule Central kama Alliance Girls, Alliance Boys, Mang'u High School, Kangaru, all those big schools, Ngandu, ati zitengewe watu wa region hiyo peke yake. We want to tell this tribal king.
Kwamba these schools were built by national resources, pesa za serikali ambazo kila mtu analipia ushuru. These schools have got the best facilities in the country. There are schools that are holding public trust kwa kila mtu. Tunataka kuona kule Alliance mtoto anatoka hapa Nambale, mtoto anatoka Central, mtoto anatoka Pwani. That is how we build our nation. And leaders who are eschewing tribal leadership and politics have no space in this country. Sisi tunataka kuunganisha nchi yetu. Kila mtu ajivunie kuwa Mkenya popote alipo, hata akiwa Mwelmolo, akiwa Mluhya, akiwa Mjaluo, akiwa Mkikuyu, akiwa kabila gani, Mkale, sisi zote ni jamii ya Kenya. And we want to encourage the Ministry of Education to completely ignore these tribal chiefs na waendelee kuleta watoto kusoma katika shule zetu. Na mimi namshukuru sana mwalimu wa Alliance Girls. Last week nilienda Naivasha kwa mkutano, nikakutana na kijana mmoja Mluhya, akakimbia akanisalimia, "Hey, Papa wa Roma uko hapa?" Nikasema niko. Kawaida angesema ninunue soda, sijakula. Akasema mtoto yangu alipita mtihani, alipita vizuri sana, lakini amewekwa kwa shule yenye hakutaka. Yeye alitaka Alliance Girls na alipata grade ya kuqualify. Nikachukua simu nikapigia mwalimu wa Alliance, akaniambia tumebaki na nafasi moja, tuma huyo mzazi. Na huyu kijana anaendesha baiskeli kama bodaboda Naivasha. Akachukua mtoto nikampa fare, asubuhi akaenda Alliance. Kufika huko akanipigia simu akasema, ole wangu baba, mtoto yangu amechukuliwa, fees ni 30,000. Nikamtumia hiyo 30,000, lipa mtoto asome. Na nikamwambia nitalipia huyo mtoto asome klasi zote mpaka amalize, ili yeye arudi akiwa daktari atasaidia sisi, akiwa wakili atatutetea, akiwa injinia atatujengea nyumba kama hii. Na hivyo ndio tunataka kujenga watu wetu, kila tulipo tusaidiane. Those opportunities in Alliance don't belong to any single community in this country. They belong to everybody. Jambo la nne, wananchi wetu, nikienda kumalizia, sisi kama jamii enyewe bandu Baluhya lazima khukendelala, lazima khube sindu silala. Wanasiasa sayi bechile babana vijana barumikhila lulomo lukhalafu sana, nebema abundu benya bakhome bandu bakhulu. Ukienda katika kila jamii lazima heshima idumu, ndio tuwe kitu kimoja. Na hii Kenya lazima muwe na viongozi wa kuwasukumzia na kuwatetea. Ukienda hapa kwa ndugu yetu Raila, huoni Mjaluo akitukana Raila wakati alikuwa kiongozi. Ukienda kwa rais wetu huoni Mkalenjin akitukana Ruto. Ukienda Ukambani huoni Mkamba akitukana Kalonzo. Lakini hapa kwetu buli mundu wafula mwene bukhwe, buli mundu akamanyile, buli mundu yisutila, buli mundu yikhakhara, buli mundu. Ukitukana mtu itaongeza umaarufu yako. Lazima tupendane, tutembee pamoja, to make a difference for this community. Kama Mulanya alikuwa mbunge chipukizi wa kutusi watu, hii nyumba ingejengwa? Hii nyumba imejengwa kwa sababu yeye.